Mtu ambaye ni mwana maombi anaweza akafunga siku 7 kavu, lakini hana uwezo wa kupambanua majira. Na mtu ambaye sio mwana maombi lakini anaweza kupambanua majira, huyu mwenye uwezo wa kupambanua majira na sio mwana maombi na sio mtoaji na sio mtu wa imani kama huyo mwingine, anaweza kuwa na matokeo makubwa kuliko huyu mwenye vingine vyote lakini hawezi kupambanua majira. It is not how long you have been in there. It is in you recognizing the seasons and doing the needful to benefit from it. Nikupe mfano. Yohana sura ya 5, kabla tujasoma hiyo Zaburi. Yohana sura ya 5 tutaisoma. Maandiko yanasema hivi. Kulikuwa na yule ndugu amekaa pale ameparalyze, anaumwa miaka 38. Can you imagine kuumwa miaka 38? Mungu anatamani kumsaidia huyu mtu. Anapotokea yule ndugu anasema hivi, yeye mwenyewe kwa maneno ya kinywa chake, kwa sababu kuna kisima kiko pale mbele ambacho maji yake yakitibuliwa yana nguvu za uponyaji ndani. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa uelewe, yule ndugu anasema hivi, tatizo lake lilikuwa anashindwa kuingia kwa wakati. Sio kuingia. Tatizo lilikuwa ni nini? Kuingia kwa wakati, kwa sababu kila anapotaka kuingia kuna mtu anaingia mbele yake. Kwa anabaki kwenye mateso kwa sababu anakosa timing ya majira. Sijui nikwambiaje, kuna watu wamekaa kwenye mateso ambayo ni overdue, imepitiliza kuliko walivyotakiwa kukaa, kwa sababu kila majira ya shift yanapokuja wanashindwa kumaximize, wanashindwa kuyafaidi yale majira. Hawawezi kupambanua majira. Bila kujali ungekuwa ni mwana maombi kiasi gani, ni mtu wa imani kiasi gani, kama haujajifunza kupambanua majira, utapishana na vitu vingi sana vya kimungu. Ninaomba hilo lisiwe fungu lako. Kwa Kristo, haleluya. Lisiwe ni fungu lako. Na kuna mtu ajui hata kufunga, ajui hata kuomba, ila Mungu amemjalia tu anaweza akapambanua majira. Yaani akajua tu haya majira ni ya kuwa mtoaji. Kwa unamkuta yuko aggressive kwenye kutoa. Haya majira ni ya kufanya kitu fulani, unamkuta yuko aggressive kwenye hicho kitu. Lazima milango imfungukie, lazima milango imfungukie. Yesu aliona mji alafu akaulilia. Did you know ni mara mbili kwenye Biblia tunaambiwa Yesu alilia. Mara ya kwanza ni alipokuwa mbele ya kaburi la Lazaro. Maandiko yanasema akalia. Walipoona jinsi anavyolia wakasema, lo, tazama jinsi alivyompenda Lazaro. Mara ya pili Yesu analia ni hapa. There is a reason mambo haya yamerekodiwa, kwa sababu kuna kitu yanatuonesha. Wakristo haleluya. Wakristo haleluya. Anasema akafika sehemu akauangalia mji alafu akalia. Mungu analia. Luka 19:42. Laiti wewe ungejua katika siku hii, manake katika majira haya. Anaposema siku hamaanishi siku ya masaa 22, 24. Anamaanisha majira. Yesu anauangalia mji alafu analia kwa sababu ule mji kuna kitu kinakuja alafu hawajui. Moyo wa Mungu unaumia watu wanapokosa kuyapambanua majira, kwa sababu mema hayatawapata na mabaya hayataondoka kwenye maisha ya watu ambao wanashindwa kupambanua majira. Anauangalia mji na analia, sio kwa sababu ya nini kitakuja, lakini kwa sababu hawajui kwamba kitakuja na hawajui nini cha kufanya leo ili kuzuia hicho kibaya kisitokee. Kwa sababu anauangalia Yerusalemu na anajua miaka 70 baadaye utakuja kupigwa. Yesu si anajua mambo yote? Anaijua kesho kabla haijafika. Anapoangalia mji anagundua kuna maadui watakuja baadaye wataupiga huu mji. Lakini hilo halitishi. Kinachotisha ni kwamba watu wenye huo mji hawajui kwamba adui zao watakuja. Na kwa sababu hawajui nini wafanye. You see, Mungu haogopi mabaya yanapotokea kwenye maisha ya watu wake, kwa sababu yamekusudiwa kuto kushinda. Kinachoumiza moyo wa Mungu ni watu wanapokuwa hawajui kwamba mabaya yanakuja na wakashindwa kuchukua hatua za kuyazuia hayo mabaya. Anasema mtu mwema huyaona mabaya tokea mbali na kuchukua tahadhari, kujificha. Ndo maisha ambayo umeitwa kuyaishi. Kabla vitu havijatokea, from afar Unaweza kuvipik kwa kupitia Roho Mtakatifu, ukajua kuna uovu adui amekusudia kinyume na nyumba yangu, kinyume na maisha yangu. Unapojua, jambo la pili la muhimu sana kujua ni hekima ya kukabiliana na hayo majira ambayo adui anataka kuyaleta. Ndio maana Yesu akalia kwa sababu hawakujua siku hii ya wapasayo amani. Maanake nini? Maanake kuna kitu wangeweza kufanya ili kuepusha hayo mabaya. Kuna kitu wangeweza kufanya ili wapate amani. Unapokosa kujua ya kupasayo kufanya ili kuepusha mabaya na ya kupasayo kufanya ili kuruhusu mema kutokea, uko mahali pabaya kwenye maisha. Majira mabaya yanapokuja unaweza kuyageuza kama tu ukijua nini cha kufanya. Hekima ya kuyageuza hayo majira. Lakini pia unaweza kumaximize nini majira mema yamekuja kufanya kwenye maisha yako, kama ukijua majira mema yamekuja na ukajua hekima ya hayo majira. Kuna hekima kwa ajili ya kila majira. Na nikisema hekima namaanisha ya kupasayo kufanya. So my question is, sasa hivi uko kwenye majira gani ya maisha? You need to answer that question. Mimi sasa hivi niko kwenye majira gani ya maisha? Kwa sababu usipojua hauwezi kushirikiana na Mungu. There have been times Mungu anataka kuwaficha watu kwa sababu ni majira ya kuwaficha. Wao wanataka kutokea. Kwa anayefanya kazi kinyume na maisha yao sio shetani, ni wao wenyewe. Kwa sababu then wanaifunga mikono ya Mungu isifanye kwenye maisha yao. Sema hekima ya majira. Bwana nijalie hekima ya majira. Bwana nijalie hekima ya majira. Bwana nijalie hekima ya majira. Kujua yanipasayo kufanya. Haleluya. Zaburi 90 mstari wa 12. So you see, kwa nini namuuliza Yesu unapokosa kujua majira yako? Can I shock you? Listen. Wakristo, haleluya.